Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, hapa tupo kwenye msiba wa Gerard Hando. Hapa unapoona ndipo sehemu ambapo marehemu mke wa Gerard Hando anaenda kupumzishwa. Hapa ni Kisutu, na tunaona kuna wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza akiwamo bosi wake Diamond Platnumz, lakini pia tunamuona Issa Azam yuko karibu na Diamond. Tunaona wasanii mbalimbali akiwepo Dr. Kumbuka, lakini pia tunamuona Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete yuko naye kwenye moja kati ya watu ambao wamehudhuria kumsindikiza katika safari ya mwisho mke wa Gerard Hando ambaye ni mtangazaji kutokea Wasafi. Pole sana kwake, lakini pia tunaona wasanii mbalimbali wamejitokeza, wafanyakazi wenzi ambao wanafanya kazi pamoja. Pia mtazamaji, tupo na Dr. Kumbuka hapa, tunataka tufanye naye mahojiano. Hebu tumsikilize kwanza na kipi cha kuzungumza kuhusiana na Gerard Hando.
Tuko na Dr. Kumbuka. Gerard Hando amefanya naye kazi, kwa bahati mbaya amefiwa na mke katika misiba ambayo ina uzito hata katika sheria ya dini, katika majibu ya dini nilivyosikia kwamba wa mke pia unahesabiwa.
Sana. Kiatu cha Hando hakivaliki, kiatu kikubwa, maumivu, hisia. Asikwambie mtu, hakunaga msiba ambao unakuwaga msiba wa 50-50. Kila msiba una asilimia zote, kwa sababu muondokeo na mtu muhimu, hususani mke, ambaye ukirudi nyumbani unamuona, ukilala kitandani unalala naye. Leo hii hayupo. Ndio maana nikasema leo Hando hajalia. Msiba wa Hando sio leo, kwa sababu leo kila akiangalia pembeni anamuona Diamond Platnumz kaja, anamuona Kumbuka kaja, ana salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Rais mstaafu wa awamu ya 4, unaona Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, unaona zote zinamfariji. Lakini baada ya watu kutawanyika sasa ndio ana msiba maradufu, kwa sababu hatawaona watu wote. Kila mtu hapo kwenye shughuli zake za ujenzi wa taifa, lakini msiba kiatu chake Hando ni kikubwa. Lakini mimi nimpongeze pia kwa sababu ameonyesha ujanaume, kasimama kuhakikisha kwamba anamstiri mke wake katika makazi yake hapa Kisutu. Ni jambo kubwa, jambo sio la kichezo. Unaona huu msiba mzito, unaona nikikwambia msiba mzito, kiatu cha Hando kikubwa. Si unamwona ndugu yangu yupo, kakaangu, unamwona kakaangu, muone mkubwa, msiba mzito kaka, mwambie
Sahiba wake pia. Poleni bwana.
Kabisa.
msiba mzito, msiba mzito, mwambie kakaangu.
Asante sana, asante sana. Yeah. Na wanajua, wanafahamu.
Msiba mzito hauzoeleki huu. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka kakaangu nguli wa michezo Tanzania kuona kwamba namna gani wanakuja kumsupport na kuja kumzika shemeji yao ambao mke wa Hando. Kwa hiyo kipekee kabisa, lakini mimi kwangu mimi kwa tofauti, kwa sababu kiachana na Hando kufanya naye kazi, mimi mke wa Hando alikuwa rafiki yangu kwa kumjua Hando. Saiba wangu, kwa sababu leo ukiwazungumzia kenda TRA hakuna mtu ambaye hajasaidiwa na mwanamke wa Hando. Kwa hiyo swala zima la leseni, sisi ambao wavivu tunafuata leseni, ukifika pale shemeji vipi, kaa hapa, pita hapa, pita pale, dakika mbili, wewe mtolee shemeji leseni yake. Yani kwa alikuwa yuko faster. Ndio maana watu wengi walikuwa wanamjua mke wa Hando kupitia na hilo swala zima la kusaidiwa.
Mpaka Mheshimiwa Niko Pila amekuja.
Kabisa. Mheshimiwa yuko unamuona, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo hapa nikiwa pili. Unajua kwamba hisia za jinsi gani ameweza kuishi na Hando, pia anaishi na watu vizuri. Hapo ndo tunajipima. Tunajipima kwamba wewe unaishi na watu wa namna gani. Ukimwona mpaka Mheshimiwa DC yuko hapo akibaa Mheshimiwa Nick, ujue kwamba Hando anaishi na watu vizuri. Hii ndio jambo la kihistoria.
Utani kidogo kwa Nasibu tumeuona pale. Usiniache ndugu yangu.
Nani?
Utani kwa Nasibu tumeuona kidogo pale.
Anasibu ananiambia mimi nina hela. Yaani Diamond alikuwa ananiambia mimi nina hela, na nimwambia bosi mimi nina hela kweli. Sasa hivi bosi na mpango, unaweza vile vile nikaje bosi na nikakufanya collab mimi na wewe, nikakulipa hela collab. Unajua? Unajua kama sasa hivi maisha ya kikushinda unaona kwa mwanamuziki. Siku hizi mtu maisha yakimshinda anaimba. Kwa hiyo na mimi nimwambia Diamond, hebu nipe collab moja na mimi niende mjini. Kutoka kwa tunaongea.
So ushauri wa mwisho kwenye kipindi hichi kwa Gerard Hando, kwa sababu naamini kuna muda anaweza kaamka kupiga hata kelele kwa sababu uchungu kumzoea mke wake.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ushauri wa mwisho kujikaza yeye,
Haujaisha. Yani ndio kwanza hapo unaanza. Hapa anajikaza kwa sababu anaona watu. Lakini akifika nyumbani atapona yuko baki ile upweke. Nyumba nzima inamwangalia yeye na kitu ambacho hajazoea, alishamuona mke wake akimkuta nyumbani. Kwa hiyo atazidi kulia. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi namwambia tu awe na subra, amwachie Mungu mipango. Yeye alimpenda mkewe lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo subira ndio anatakiwa kabisa.
awe na imani ambayo imenyoka kipindi hiki.
Na umeanza kumuona jinsi gani ameweza kukava. Amekuwa strong, unaona vizuri, anapiga story, akimwona kila mtu anashukuru, unaona.
Amekuwa strong.
Kwa hiyo ile ndio tunavyohusiwa, sio kulia. Kulia isaidii kitu, kitu unahusiwa kufanya vitu kama vya namna ile.
Okay. Sawa, umekuwa na ile quality ya kusaidia watu kwenye jamii, give out away, unajua kuchangisha. Itaendelea ile kwa watu kuchangia.
Ya, wanachangia watu.
Lakini sasa hivi nina vitu vyangu ambavyo nimevipa kipaumbele kwa sababu sasa ishakuwa foundation, taasisi imekuwa.
Kwa taasisi
Kwa taasisi kubwa, ukisikia Kumbuka na Mayatima ni taasisi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa na kitaasisi. Chochote kitachofanyika kitafanyika kitaasisi. Sio kama vile mara kwanza hata changia hivi hivi, hapana. Kwa sasa hivi ni kitaasisi, itafanyika kitaasisi.
Okay? Sawa. Kumbuka sisi tunakushukuru bwana.
Shukrani sana, hongera, umenenepa.
Tuko msibani, unajua hatuwezi kuzungumza vitu vingi.
Mengi na una mengi hujanipata tu.
Lakini pia sababu tumetoka nje.
Nje nini?
Mpe hongera ndugu yako pia Harmonize kwa kapo mpya.
Nje nini? Naam. Kwa kufanya nini?
Kwa kapo mpya.
Unamjua Hamo ndo vitu vyake anavyovipenda. Unaona, sitaki kuongelea sana kwa sababu je, tumetoka kwenye msiba, tuonekana kwamba ameenda kwenye msiba kutafuta content za watu, itakuwa sio vizuri na huu msiba. Lakini ndo Hamo kitu anavyovipenda unaweza unaelewaga.
Kamsnitch mwenzako.
Sasa naye Steven ana maisha na yeye bwana kushindana pale na nini? Bwana, amani bwana, Martin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so